Mwanangu, umekuwa nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako, lakini ilitubidi tufurahi na kusherehekea kwa sababu mdogo wako alikuwa amekufa na sasa yu hai tena, alikuwa amepotea naye amepatikana. Mfano wa meneja mjanja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mnamo mwaka 2016 tulipata neema ya kuja hapa Marekani na tulikuwa tunaingia kanisani, sijui panaitwa kwa Pastor John ambaye kwa sasa ni marehemu. Kipindi hicho tulifika hapa, wakatuita, tukaenda pale tukakaribishwa. Nikaingia kanisani sijui mara yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikakaa. Miaka ikawa inaenda inaenda, shemeji yangu hapa na mamangu hapa wakawa wananiambia bwana Saidi, tunakuomba uwe unaungana na sisi kanisani. Kila siku nikawa nawapa kalenda, nitakuja, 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 nitakuja. Ila ikawa siku moja tu nikasema eti leo nimeamua niende kanisani. Nikaja hapa mara yangu ya kwanza, nikajumuika na nyinyi, mkanikaribisha. Mara ya pili nikafika, mara ya tatu ndio siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku yangu ya pili kuingia hapa, mchungaji aliniita akanielekeza namna gani kanisa hili ni muhimu kwa vijana, ni muhimu kwa jumuiya ya sisi ambao tupo hapa. Nikasema tu kwamba mimi sitokujibu kwa sasa, ila nitapanga siku nikujibu kwamba nimekubaliana na ushauri wako wa mimi kuwa mmojawapo ya watu watakaokuwa naingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nataka nikujibu kwamba kuanzia siku ya leo mimi nitakuwa mmojawapo ya watu.
Iwawe, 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 iwawe. Hallelujah! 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 Amen. Amen. Ile viva, viva. Amen.
Na kama nilivyomwahidi nikasema, katika vijana wote ambao wamepotea mbele ya kanisa hili nitahakikisha na wao wanafika kama mimi ni. Mungu hakushindwi na chochote. Simu yangu iko wapi? Kwa sababu nataka nimalizie.
Neema, neema, neema imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema kwetu, si ndio? Ni siku ya Pentekoste, ni raha sana.
Nataka kumalizia kwa hili hapa ambalo mara nyingi
Tuwe tunatoa sadaka jamani, kwa sababu muda unaenda.
msamahani, maana leo ni siku ya kushukuru na nataka nifunge kwa hapa, maana ni msemo ambao mara nyingi napenda kuongelea, na hata tunapokuwa tunakutana na Waislamu na kwa Wakristo tunawafunga bao kupitia hapa.
Ya, kuna mwingine ya.
Inasemaje baba mchungaji? Naomba nisomee hapo.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen. Amen.
Nina uhakika tulioko hapa sisi wote ni watu wa njia ya ukweli na uzima. Shukrani zangu zimekatika.
Amina. Nitasihi watumishi wa Mungu wasogee hapa. Utapiga magoti. Piga magoti. Ngoja niwaambie jambo moja. Nilizungumza naye nikamwambia kuhusu kazi na huduma ya Mungu. Hakunipatia jibu lolote lile. Mzee Shabani, mzoge huko watumishi wa Mungu. Mzogee huko watumishi wa Mungu. Wakati ambapo mtu anapiga hatua, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Wakati mtu anapiga hatua ndipo shetani anaanza kukimbia. Kitu tunataka kila mtu ajue, mtu akipiga hatua basi shetani anaanza piga hatua na yeye pia. Na hili ndio kazi ambayo Mungu ametupatia kusema tuwafuate na tuwatafute waliopotea. Sababu kijana kama na huyo ambaye amejitolea, inamaanisha kijana kama na huyo anakuja, tutapata vijana we hivi. Ependo akileta vijana tano, aleta vijana tano, Mwangi vijana tano, kila mtu vijana tano tano tano, humo tunayala vijana wanaongoza kanisa. Mzee, sogea hapa, tuenee, tuenee, karibu karibu, tuenee.
Si kitu mbele za Bwana, kwa hiyo najitoa kumwimbia Mungu wangu.
Tutaenda kumwambia Mungu amlinde na kumchunga na kumfunika na damu yake. Mwambie Mungu ile shauku ambayo ameleta hapa, shetani asingeiona hapa, shetani asingemnyang'anya kile, ila Mungu amzidi kumbless na kumpatia ujanja mkubwa wa kumshinda ibilisi. Haleluya. Nitakusihi muombee, si Roho Bwana atakuvaa dakika tu mbili tumalizie. Karibu.
Abeja isetu alama ane. Bango na bitanga kibino tata kuyangu ya mesomobe. Bino bitanga Yesu kule hanu mbele ya mesomobe.
Hiyo Yesu Bwana, ninagusa, ninagusa, ninagusa sehemu ambapo mtumishi wako ameleta. Hii ni mada ambayo Jehova umetuonyesha. Hii ni ushuhuda ambayo uliosema. Endelea kuleta ushuhuda ndani ya kanisa. Acha endelee kushukuru kwa wakati na muda kama na hii. Ndiyo maana nimekushukuru sababu umemleta karibu yetu. Acha aonekane kuwa ushindi, acha aonekane kuwa neema, acha apokee kibali, acha aone mafuta, acha aone Bwana yule mwana kondoo aliyeenda atarudi. Ndiyo maana maandiko yatuambia kuwa hata waliporudi wakaenda watarudia mahali hapa. Ndiyo maana nimewarudisha, umewarudisha. Jinsi umewarudisha, nimesema asante. Umlinde na kumchunga damu yako ya thamani ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Baba, nikiomba nikiamini ya kuwa utatenda na utafanya kazi. Huko Mungu ambaye waenea, huko Mungu ambaye watosha, huko Mungu ambaye wasimama, huko Mungu ambaye waenea kwake. Acha ulinzi wako utembee ndani yake, umfunike na damu yako ya thamani. Tunakukaribisha ndani ya kanisa hili, mahali anakimbilia. Unapoingia mahali hapa uwe baraka, sehemu kote utafika upate kuwa baraka. Mpaka sasa hizi ni kupitia uwezo wa jina la Yesu, nikiomba nikiamini ya kuwa utatenda. Asante Jehova, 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 asante Jehova. Baba, ninamimina juu ya kichwa chake baraka na neema. Ndani ya kanisa hili awe baraka kwetu, ndani ya kanisa hili awe neema kwetu, ndani ya kanisa hili awe shujaa wa kanisa hili, ndani ya kanisa hili aone matunda, ndani ya kanisa hili mahali anakimbilia. Ulisema yeyote atakuja kimbilia ndani na atapokea neema.
Acha na yeye ashuhudie neema ya Mungu na kimbilio ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Nimekukaribisha ndani ya Betsaida kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Abecha angibwe angibulunge na mwana lukurusu ulwebe lwange lutwa ikile bose. Abecha angibulunge nino yo bibyo ni muchokanya abecha. Ichokanya abecha omuntu anamona kwa rojo wana shicho shudia kumbe bashile mwa anuseme. Ishudia icho kuba bikyanga byose bila bya washa huko ya ukabila mane ombe. Abecha ngibulunge ine binu bwana ni mukanyamanga lali isaka nkambi ya Nyarugusu ngichuula mwinu mboka ya maloho.
So anasema kwamba kushukuru haina muda na haina siku na haina wakati. Ni siku yoyote ile utakayojisikia kushukuru, utashukuru kama jinsi Roho wa Mungu anavyokuongoza.
Abachangi bulunge betu isaka makambi chwa ono dedi onda la mane ombe.
Kutoka mahali tulikokuwa na kufika mahali tuliko kwa siku ya leo, si kwa mapenzi yetu, bali ni mapenzi ya Mungu.
Abachangi bulunge numbaka ichwa ono bulaya ta ile ya uwa.